Mwamini leo. Najua nguvu ya uchumi inawapiga watu wengi, lakini siri ya kubarikiwa kwa Kristo kwanza ni kumwamini Yesu. Jambo la pili ni kujitoa kwa Yesu, kwa sababu kabla hujapata pesa una rasilimali ambazo unazo, unatakiwa kuzitumia ili Yesu aone. Mungu anafanya agano la mwisho na Abraham juu ya kumtoa Isaka. Kuna kitu lazima ukifanye kama unataka kuona mabadiliko. Haleluya. Lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Najua wakati wa mwanzo utakuwa unahangaika kama mtoto anavyopanda, anavyosimama na kuanguka. Mtoto anaanza kutembea, anasimama, anashikiliwa, anaanguka. Inawezekana hiyo, na kila Mkristo anayemwona amepita kwenye hicho kipindi cha kusimama unaanguka. Natangazwa maombi ufunge. Lakini kama una nia unajitia nguvu, acha nifunge. Acha leo nifunge hata tu kwa kunywa maji. Hata leo nifunge tu hata kwa kunywa chai tu, nisile chakula cha mchana. Unakwenda unakwenda mpaka unaweza kufunga pasipo kusurutishwa. Lakini kuweza kuomba. Utakatifu tukishakuwa nao baada ya kutubu, baada ya kutubu dhambi zetu, tunatakiwa kuwa wasomaji wa neno la Mungu na kuwa waombaji. Kadiri tunavyosoma neno la Mungu na tunaomba, upendo wa Mungu unaumbika ndani yetu. Kile Yesu Kristo anachokisema, alichokiandika, kinaanza kuwa sehemu ya maisha yetu. Sasa kinapoanza kuwa sehemu ya maisha yetu, tunaanza kufanya. Tunaanza polepole. Tunapoanza kufanya, Mungu naye anafanya. Ninayajua majira, ninayo imani kwa Kristo, sitamwacha, nitaenda naye, nitakuja naye. Kwa adui zangu nitasimama naye. Haleluya. Uokovu sio lele mama. Uokovu sio maisha ya kiushikaji. Uokovu sio maisha ya kijiweni. No, it's a fight, ni vita. So I'm good. Ninaye Yesu mtetezi wangu. Usikubali kupambana peke yako. Mwambie Yesu nitie nguvu. Mwambie Yesu, unamuona yule? Unaliona lile jeshi la pepo wabaya? Unayaona haya mazingira ninakosa ada? Yesu ingilia kati. Have intervention my Lord.